Ndugu yangu, dada yangu, sijui kama unajua ya kwamba Mungu huzungumza kupitia ndoto na kupitia maono. Ukiingia katika kitabu cha Hesabu 12 mstari ni wa 6, wakati Mungu alikuwa amekasirika ni wakati Aaron na Miriam dada yake walikuwa wamemsengenya Musa. Maandiko inasema ya kwamba aliwaita katika hema la mkutano na Mungu akashuka na wingu la moto na akawauliza swali, je, mungekuwa manabii, si ningekuwa nimenena ndani yenu, ningekuwa nimenena ndani yenu kupitia ndoto ama kupitia maono? Mungu ananena kwa ndoto na Mungu ananena kwa maono. Lakini huo wakati mwingine unatafuta Mungu ananena namna gani, na anakunenea kwa ndoto, unaanza kuzipuuza. Anakunenea kwa maono, unaanza kupuuza. Maono ni kitu ambayo unaonanga hata kabla hujalala. We ni kitu ambaye kinakukujia hata kwa macho yako, wakati mwingine hata kabla hujaenda usingizini, lakini ni Mungu, kumbe ni Mungu ananena nawe. Ndugu yangu, dada yangu, tofautisha kunena na Mungu kila wakati, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nawe kila wakati. Amen and amen.
Sayuni TV, neno la Bwana.